Ndugu wanahabari, uongozi wa timu ya Dodoma Jiji Football Club unayo furaha kubwa kuwatangazia kuwa tumefikia makubaliano ya mkataba wa udhamini wa miaka mitatu na kampuni ya 10bet inayojihusisha na michezo ya kubashiri matokeo michezo barani Afrika. Kupitia makubaliano hayo ya kimkataba, 10bet ndio itakuwa kampuni rasmi ya ubashiri wa matokeo ya michezo ambayo ni mshirika wa timu yetu ya Dodoma Jiji Football Club kwa kipindi chote cha miaka mitatu, ikiwa ni sehemu ya jitihada zake katika kutanua huduma hiyo katika soko hapa Afrika. Uongozi wa Dodoma Jiji FC umefurahishwa na kuvutiwa na mkataba huu ambao utakuwa chachu kwa klabu yetu kupiga hatua kubwa kimaendeleo na ni fursa nzuri ya kufikia malengo tuliyojiwekea. Ushirikiano huu ni zaidi ya malengo ya kibiashara kwao 10bet, kwani utasaidia klabu yetu kuleta ushindani mkubwa katika medani ya soka na kuwapa fursa kubwa wachezaji wa timu yetu katika kuongeza ufanisi katika msimu huu wa mwaka 2021-2022 unaotarajiwa kuanza leo hii. Pamoja na maslahi mengine, kampuni ya 10bet kwa msimu huu wa kwanza ndio itakayogharamia vifaa mbalimbali vya wachezaji vitakavyotumika katika mazoezi na mechi. Mtengenezaji na msambazaji wa vifaa hivyo ni kampuni ya Masita. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, klabu yetu imekuwa ikionyesha mwanga wa mafanikio kila uchao na tumekuwa tukijipanga kufanya vizuri zaidi kwa siku za usoni. Ushirikiano huu utakuwa na manufaa kwetu, kwani tunaamini kuwa vifaa hivyo vitaongeza tija na ufanisi mkubwa kwa wachezaji na kuifanya klabu kupiga hatua mbele. Katika mazungumzo yetu na uongozi wa 10bet kupitia afisa mtendaji mkuu wa kampuni hiyo barani Afrika, ndugu Arthur Perry, ameeleza kufurahishwa sana kuwa na ushirikiano na Dodoma Jiji Football Club na kusema kuwa wamechukua hatua hizo baada ya kuvutiwa na malengo na mikakati yetu katika kuhakikisha tunafanya vizuri katika mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na mashindano mengine yaliyo mbele yetu. Aidha, uongozi wa 10bet unaamini kuwa klabu yetu itakuwa ni mshirika mzuri kwao na mkataba huu utawasaidia kuwafikia mamilioni ya wateja wao kirahisi, na wameahidi kwa wapenzi na mashabiki wa michezo nchini kusubiri mambo mazuri kutoka kwao. Ndugu wanahabari, kwa heshima kubwa naomba muitambue walau kidogo kampuni ya 10bet kuwa ni kampuni inayojihusisha na ubashiri wa michezo na kasino ambayo inaendesha shughuli zake katika nchi 12 mpaka sasa hapa barani Afrika, ikiwa na uzoefu wa miaka 16, wakiwa na maono ya kuwa kampuni kinara ya kuvutia na inayopiga hatua katika ubashiri wa matokeo ya michezo. Kwa miaka mingi sasa, 10bet imeweza kujiweka katika mstari wa mbele kwenye kuendeleza michezo kwa kugusa matukio makubwa ya michezo mbalimbali duniani ikiwemo Ligi ya Mabingwa Ulaya, NBA na michezo ambayo inachezeshwa katika njia ya kompyuta, Virtual Sports. Ndugu wanahabari, napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru kwa dhati kwa kuhudhuria mkutano huu muhimu. Naomba mjitokeze wakati mwingine tutakapohitaji tena, maana wanahabari kwetu ni wadau muhimu kwa maendeleo na mustakabali wa klabu yetu kwa ujumla. Center back anaitwa Joram Ngeveke, lakini tumesajili wing anaitwa Emmanuel Martin, lakini tumesajili wing mwingine anaitwa James Ngubesi, lakini tumesajili mshambuliaji anaitwa David Ulomi, lakini pia tumesajili mshambuliaji wa mbele kwa maana ya attacking midfielder anaitwa Nosolo Hassan Maulidi. Kwa hiyo usajili wetu tulizingatia mapendekezo ya walimu baada ya taarifa ambayo walileta kwa klabu kuhusiana na mwenendo wa ligi ambayo ilikwisha. Kwa hiyo baada ya kujadiliana tuliamini kwamba ile base timu yetu tunayo, kwa hiyo kuna maboresho machache tu ya kuongezea pale kwa ajili ya kujiimarisha. Kwa hopeful tumejiandaa vizuri na mazingira ya usajili yako kama hivyo ambavyo tumesema sasa, lakini si beta ukapitia peji zetu, tumeweka majina yote kule za Instagram, na pia tutaambia afisa habari hapa atarelease tena leo.
Ni the way timu itakavyokuwa ina perform, atakuwa anaangalia namna ya kutop up kwenye kile kiwango ambacho tumekubaliana. Kwa hiyo ni commitment kwetu kama timu kwa pamoja, kila mmoja kutimiza majukumu yake sasa ili kukidhi matakwa ya mdhamini. Kwa hopeful tutafanikiwa katika hilo kwa sababu tumejiandaa vyema. Lakini hili swali lako pili nataka kufanana na kwanza vile vile. Strategically ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi. Baada ya kufanikiwa kupanda daraja kutoka ligi daraja la kwanza na kupanda ligi kuu katika msimu wa kwanza, tuliweka kipaumbele kimoja. Ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tuna maintain timu isishuke daraja kwa maana ya kusalia katika ligi kuu. Na kwenye hilo kimkakati tumefanikiwa kwa 100%. Kwa hiyo mwaka wa pili sasa, hata Mheshimiwa DC amegusia hapo, ni kutoka kule kwenye kumaintain kushuka daraja sasa. Sasa tunawaza kumaliza katika nafasi za juu zaidi. Kwa hiyo ndio mkakati tulionao na sisi kama viongozi wa club, lakini walimu halikadhalika na wachezaji, hiyo ni commitment ambayo tumepeana. Halmashauri wapo jirani nasi, wanatoa backup kwenye kila changamoto ambayo tunakutana nayo. Kwa hiyo tukichanganya nguvu zetu zile, hopefully kila kitu kitaenda vizuri. Kile alisema Mheshimiwa mbunge, yote kwa yote, bila wanadodoma wenyewe ni ngumu. Kwa hiyo wote tuchanganye nguvu zetu, kila kitu kinawezekana. Baada ya miaka kadha huko mbele, ikiwezekana timu sasa iwe na vyanzo vingi vya fedha, ikiwezekanika timu ifanye ritani kwenye halmashauri. Hayo ndio maoni yetu ya mbeleni huko. Kwa hiyo 10bet ni mdhamini wa kwanza, lakini tumezungumzia Masita hapa, naye amedhamini baadhi ya zile jezi za wachezaji. Kwa hiyo mpaka sasa tunasema club tuna mdhamini ambaye 10bet ndio main sponsor club, lakini tuna co-sponsor kwa maana ile jezi imeandikwa Masita, naye ni sehemu ya udhamini. Kwa hiyo tunaendelea na jitihada ya kutafuta wadhamini mbalimbali, yote ni kupunguza mzigo wa uendeshaji. Kwa hiyo kama alivyokuwa anasema DC hapo, unaweza kukuta halmashauri labda mwaka huu imetenga milioni 500, milioni 600 kwa ajili ya uendeshaji wa timu. Zile sources zinavyozidi kujitokeza, maana yake tunapunguza mzigo kwenye halmashauri. Kwa hiyo tunategemea sasa ifikie siku moja klabu imeingiza fedha nyingi bilioni 2, anasema milioni 500 zirudi halmashauri zikafanya miradi mingine, hii 1.5 sisi inatosha. Na hopefully kama tukipambana vizuri hilo linawezekana. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kila mmoja na nihitimishe kwa kuwatakia mchana mwema na Mwenyezi Mungu awatangulie. Asanteni sana.